Hadi eneo la Tana River ambapo baada ya serikali kutangaza kuwafidia waathiriwa wote wa maandamano nchini wakiwemo vijana wa Gen Z, bado kungali na donda sugu kwa wenyeji wa kijiji cha Riketa, kaunti ya Tana River. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa, wenyeji wa Tana Delta wangali wanadai fidia kwa serikali baada ya watu zaidi ya 100 wakiwemo watoto na wanawake kushambuliwa na kuuawa. Mwaluse Meshak na taarifa hiyo kikamilifu.
Ndani ya nyumba hizi za msonge, wakazi hapa wana makovu ya uchungu. Baadhi yao wanadaiwa kupoteza jamaa zao kutokana na shambulizi ya kikabila kati ya jamii ya wafugaji na wakulima. Shambulio hilo lilitokea eneo la Tana Delta ambapo watu zaidi ya 100 wanadaiwa kuangamia. Kijiji hiki cha Riketa kikaathirika pakubwa.
Kwa hapa mgongoni ilikuwa ataka kunishuka, alikuwa anaona nyanyake. Haja alikuwa nikaambiwa wacha tu, tutabeba na gari tutampeleka huko. Kidogo tu tulipofika hapa habari imetokea kwamba mama ameanza kufariki.
Wakizungumza kwenye hafla ya maombi ya kila mwaka ya ukumbusho wa maafa ya wenzao, baadhi walioathirika kwa sasa wana makovu mazito, kwani miongoni mwao walipoteza ndugu wa karibu.
Tunaomba usaidizi kwenu kwa rais na akaunti, mtusaidie sisi, bado hatujakaa, sisi bado tuko chini tu duni, bado tunaishi.
Tumesahulika kiasi pakubwa sana kulingana na hali tulivyo sahi.
Viongozi wa kaunti ya Tana River wakiongozwa na mbunge wa Garsen Ali Wario wameiomba serikali kuwaingiza waathiriwa hawa kwenye mpango wao wa kuwafidia waliopoteza maisha wakati wa maandamano ya Gen Z ili wao pia wapate haki.
Sasa mamlaka iko kwa mkono yao. Tunasema hawa watu wafidiwe. Mtu mmoja anapoteza familia watu 11.
Mikakati hii iliyofanywa na masheikhs wetu, mikakati hii iliyofanywa na viongozi wetu wa kisiasa, serikali inastahili kuiunga mkono.
Tangu kutokea kwa shambulio hili mwaka 2012, viongozi na wakazi wameelezea kuwa eneo hili kwa sasa lina utulivu mkubwa wa amani miongoni mwao, ila waathiriwa hadi sasa hawajapata haki.
Kwa hivyo iwapo watu watauawa na majangili, iwapo watu watauawa na MRC, tunasema ni serikali imelala, makosa bado itakuwa ni ya serikali.
Watu wa Riketa, watu wa Kilelengwani, watu wa Ndura, watu wa Kipao, watu wa Chamanamuma, hata ndugu zetu wa Pokomo wana haki wao pia wawe compensated.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.